Nilikuwa napita tu nikaona nipite nije nikusalimie.
Karibu.
Nashukuru, nitakuja siku nyingine.
Sawa, karibu.
Sawa rafiki yangu. Rafiki yangu kumbe kesharudi kwake. Sasa sijui itakuwaje na nilimfuata huyu mwanaume. Lakini sijui nimwambie ukweli.
Marahaba, mzima?
Mzima sijui.
Umetoka wapi huku?
Nimetoka hapo kwa kina Amina kuchukua vitu vyangu vya chuo.
Kama vitu vya chuo basi sawa. Maana nimechoka kusikia hizo stori za wanaume zako. Kwa hiyo kama ni masuala ya shule tu, mwanangu hapo safi, umenifurahisha sana. Haya, mimi naenda hivi mara moja, nitakuta basi huko nyumbani.
Sawa.
Haya, sawa.
Hodi. Karibu.
Asante, habari?
Salama, kwema?
Kwema.
Nikusaidie nini?
Naulizia vyumba vya kupanga.
Vyumba? Mimi hata sijui kwa kweli, maana mimi nilikuwa nimetoka na nimetoka muda sio mrefu. Kwani uliongea na nani?
Niliongea na Juma akaniambia hapa kuna vyumba vya kupanga.
Kumbe unafahamiana na mume wangu, huyo ni mume wangu.
Okay. Namfahamu, alinielekeza yeye kwamba kuna chumba.
Basi nimpigie simu ongee naye.
Kuna muda nilikuwa nampigia simu hapokei, lakini usijali, nitampigia tu baadaye.
Sawa.
Haya, asante, mimi naenda.
Karibu tena.
Haya, asante. Hivi huyu Juma ananionaje mimi labda? Yaani kumbe mimi nahudumia watu wawili na sijui chochote. I see. Yaani mimi namfanyia kila kitu anachokitaka. Namlipia kodi mimi, namvisha mimi, namlisha, kila kitu anachokihitaji namtimizia kwa wakati. Lakini kumbe sijui chochote maskini yangu. Lakini atanifahamu vizuri, maana hajui upande wangu wa pili. Mara 10 alivyotembea na binti yangu, nimevumilia na nimemsamehe kabisa. Lakini huyu mwanamke, yaani kumbe anaishi na mwanamke kabisa. Hey, hanijui upande wangu wa pili. Nitamuonyesha.
Sijaelewa, umekesha unaangalia hii movie au umeamka mapema? Yaani mapema sana.
Nimeamka mapema. Juma, nikwambie kitu mume wangu. Juma mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Naomba leo usiende popote. Usitoke kabisa, nataka tushinde wawili tu humu ndani. Kwa sababu kuna kitu cha muhimu nataka kukuambia. Na sio muhimu kwangu tu. Muhimu kwako na kwangu pia, yani kwa wote.
Kitu gani hicho? Unataka kunipa hela?
Kwa hiyo unaona cha muhimu ni hela tu.
Sasa mimi nisipotoka humo ndani au kuondoka kufanya mishemishe, utakula nini wewe?
Maadamu niko na wewe, hata nisipokula siku nzima, mimi kwangu itakuwa sawa tu.
Mwache utani bwana.
Sasa unataka kwenda
Inabidi niende mishemishe.
Juma, kwani ukinisikiliza hata siku moja tu wewe utapungukiwa nini?
Mtu wa upumbavu wako.
Juma, nimesema sitaki uende popote. Ni kitu gani usichokielewa wewe?